Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu, leo tuende kuangalia biashara isiyo leta stress. Biashara isiyo leta stress. Watu wengi wamekuwa wakianza biashara, hawana wengine maarifa mengi ya biashara, na wanaanza biashara wanajikuta kwamba wengine wana biashara zao zinafeli, biashara zao zinakuwa na changamoto nyingi, lakini nimekuletea biashara isiyo na stress, biashara ambayo inamfaa especially yule ambaye hajui labda biashara, anataka kuanza biashara, basi anza na biashara hii ambayo ikupe stress, ikupe uzoefu zaidi na zaidi. Hata kama baadaye utafungua biashara kubwa zaidi, basi utakuwa umeshapata uzoefu mkubwa na umejua mambo mengi kuhusu biashara, na utaepuka matatizo mengi ambayo wengi wanajiingiza katika hiyo biashara, basi wanakuwa wamekumbana nazo. Kwanza ni ambayo haitegemei nishati ya umeme. Biashara ambayo haitegemei nishati ya umeme ni biashara ambayo unafanya bila kusema kwamba lazima kuwepo na umeme ndio niweze kufanya biashara. Pia ni biashara isiyohitaji mtu mwenye ujuzi mkubwa, ujuzi mkubwa kama mtu ambaye amesoma mambo ya kompyuta, mambo ya medical na kadhalika. Yaani biashara ambayo inahitaji mtu hata ambaye amefika la pili, la tatu, la saba, basi ni biashara nzuri ambayo inahitaji mtu mwenye ujuzi mkubwa na malighafi yake inayopatikana kwa urahisi. Biashara ambayo malighafi inapatikana kwa urahisi ni biashara ambayo ni ambayo haina stress, unaona. So wewe unakaa Mwanza, biashara malighafi yako inapatikana labda Uganda au inapatikana Dar es Salaam, ipatikane sehemu ya karibu na ipatikane kwa bei affordable. Na biashara yenye mtaji mdogo, biashara yenye mtaji mdogo. Sio unataka kuanza biashara basi na wewe huna uzoefu kabisa na biashara, unaanza na biashara mtaji kubwa, milioni, milioni 5, milioni 10. No. Biashara kama inakuwa tu ya mtaji 100,000, 50,000, inakuwa ni nzuri, na biashara ambayo inaingiza faida, yani ambayo wastani wa mtaji na faida basi haipungui robo. Kwa mfano una mtaji 100,000, basi faida yake wewe unapata 25,000. Una mtaji 5,000, faida yako wewe haipungui labda kwenye elfu, wastani wa uchukue 5,000 kugawanya kwa 4, unaona una 8,000, basi faida yake haipungui 2,000. Ndio hizo biashara ambazo ni nzuri kabisa, yani unafanya bila stress. So biashara 100,000 faida yake inakuwa ni 2,000, unaona. Na biashara ambayo haibagui umri, rika, jinsia wala kundi fulani la watu, unaona. Na biashara inayofanyika majira yote ya mwaka, iwe kiangazi, iwe masika, iwe kipupwe, biashara hii iwe inafanyika majira yote ya mwaka, na ambayo inahitajika kila siku, yani kila siku unakuwa na uhitaji wa hiyo bidhaa, unaona, au hiyo huduma, unaona, na ambayo inauzika kwa bei rahisi, unaona. Na nimekujaribu kutajia mfano wa hizo biashara ambazo unaweza kufanya au bidhaa ambazo ukaziuza au biashara ambazo ukafanya ambazo zinaweza zikaweka kwenye kundi la biashara ambazo hazileti stress. Kwa mfano kwenye vyakula kwa mfano vitafunwa au vile vile nafaka, unaona, vinywaji, maji, unaona, juice, unaona, sabuni za usafi, unaona, za kuogea, za kufulia na kadhalika. Najua wewe mtazamaji wangu umeshaanza kupata basi idea kwamba kuna biashara nyingi ambazo unaweza kuzifanya au bidhaa ambazo unaweza kuziuza au service unaweza kuzitoa ambazo hazitakuletea stress. Naomba ucomment hapo chini, comment hapo chini tuweze kusaidiana kwamba ni bidhaa zipi au biashara zipi unaweza ukazifanya ambazo zinaweza zisikuletee stress. Tujifunze pamoja bidhaa zipi ambazo mtu anaweza kuzifanya ambazo hazimletei stress kutokana na kuelewa hili somo. Comment hapo chini tujifunze pamoja. Ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.